Hello.
Hello love, mambo?
Poa.
Wait. Hey, hello. What? Bwanangu anakuita love.
Si unaona nikaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years.
Unaona kaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years. Naona ni kama unaweza nifanyia amani kitu.
Hizo miaka zote tumekaa pamoja.
Ngoja, nyamaza. Usinipandisha hasira. After all these years. Unaziita years. Imagine hadi nashindwa, should I beat you? Should I kill you?
Down.
Sikujua. Hata ingekuwa mtu wa nje. Sikujua wewe
Besti, si utulie.
of all people you.
Besti, siwezi kufanyia hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia
Yaani hadi umejua kwenye tumetoana na yeye. Unajua everything mpaka mimi nikishika ball. Unajua struggles. Shit.
Besti.
Don't you dare follow me. Niache, acha kunifuata ni nini?
Then you're not pregnant. Kama hutaki kutest. Tunataka tu tujue. Mambo na sijui unasema.
Mimi niko tu na swali. Are you the devil that is following my life? Time means ya urafiki wetu kuisha, ushaisha. Madam, jikate. Umekataa kupima?
Mi mbona nimesema hii situmii hii.
Ndio, enda upime, na kama huwezi pima toka enda juu sasa hii ni kelele analeta hapa rafu.
Hii naye siwezi pima nayo. Hii siwezi pima nayo.
Then huko.
Naye ukienda huko home kwenye unaenda, ukipelekwa home huko kuona mother in law, tunaenda wote juu pia mimi niko na mimba. Ukienda kuintroduce pia mimi na introduce.
Sawa mama uko nayo. Hii ni ujinga, uko nalo ujinga. Umezidi. Na penye iko tafadhali. Please, please leave my life alone. Achana na maisha yangu, achana na mimi. Ushaona nikikutafuta? Eh? Ushaona nikikutafuta? Ushaisikia nimepigia Rafa tunataka kukumeet? Ushaona kwa simu yako nimekupigia? Ushaona nimepigia wazazi wako? Sina haja na maisha yako. Achana na maisha yangu. Achana na mimi. Leave me alone. Kenye unajaribu kuachieve haiwezekani.
Yes. Hello guys, ni Raf. Tuko ndani ya The Raf Show. Leo nimeamua kuita Eva, but kabla nimuite tumekutana na Natasha. Natasha akaniambia kuna something anataka kuambia Eva. So mimi pia siku hesitate, ikabidi nimepigia Eva nimlete hapa. Angalau tusikie chenye Natasha anataka kumwambia, manake mnajua vile chenye inaendelea saa hizi. Natasha na Eva hawaelewani, manake Natasha alichukua bwana wa Eva, but I think things zitakuwa sawa since things wanajaribu ku work out na wazazi, itakuja ikuwe sawa. So Eva, mambo kwa fresh.
Poa.
Since ile day unajihisi aje?
Sasa niko tu poa.
Bado uko kwa auntie?
Bado tu niko tu kwa auntie.
Okay. Natasha, mambo?
Poa sana.
Uko fresh? Okay. Eva, nilipigiwa simu na Natasha kwamba nikuite. So kuja kwako hapa sijui chenye Natasha anataka kukuambia, lakini mimi aliniambia tu nikuite, anataka aongee na wewe. There is something ya maana anataka kukuambia. So sijajua ni nini hiyo.
Na mbona hukuniambia ni ndio ananiita?
Sasa singeweza kukuambia juu ungejua ni huyu aungekam. So mimi nilikuwa nataka tu at least akuambie chenye anataka juu mimi mwenyewe najua kuna something inaendelea, lakini yeye mwenyewe ndiye labda kuna jambo lingine la kukuambia. Unaona? Labda kuna jambo lingine la kukuambia, so naomba tu tumpe tu nafasi aongee, tumsikie.
Sawa.
Si ndio? Natasha, hebu tuambie. Eva kwa hapa. Na sasa tunataka tujue ulikuwa umetumikia nini. Yeah, Natasha, hebu sasa tueleze.
Mimi nilikuwa nimekuambia uniitie Eva nimuombe msamaha. Juu last time alikataa kunisamehea, so Eva nakuomba msamaha tena kwa mara ya pili. Naomba unisamehe. Najua nilikukosea. Naomba unisamehe. Turudi tu kwa mabeste kama vile tulikuwa kitambo.
Mabeshte kaa kitambo. Ni nini imebadilika?
Sasa wewe unajua Ili happen. So na najua nilijua nimekosea, that's why nimekuja kukuomba msamaha tena.
Najua.
Cause huku nisamehea.
Oh, do you know that you are rude?
Siko mrude, sasa kuomba msamaha shida ni kukuwa rude.
Even venye watu Eva naomba unisamehe hii. Anyway. Maybe ni venye umelelewa ama ni venye hata sijui hadi ni Raf, bi sijui si mniache tu niende. Niache tu niende. Hii ni mwaka ingine, sitaki makasiriko, sitaki maneno mengi, naomba tu nitoke.
Naomba tu nisamehee kwa sababu hatuwezi vuka mwaka tena hivi hivi. Sasa naona tumeingia mwaka ingine. Hauwezi kosa kunisamehea, naomba tu nisamehee. Eva, najua nilikukosea. Na naomba msamaha, kila mtu husamehewa, hakuna mtu mwenye afanyangi makosa.
Unajua ulikosea. Sasa wewe ulikuwa unakosea alafu ndio ukuje uombe msamaha. Si ndio?
Ndio nasema hakuna mtu mwenye hakuna.
Do you know the pain umenicause?
Najua. That's why naomba msamaha.
Unajua vitu umeharibu nini? Unajua ni nini umeharibu wewe?
Najua.
Apart from my marriage, unajua nini ingine umeharibu?
Najua.
Hmm?
Najua sijafanya poa, sikufanya poa.
Unajua.
Najua. That's why naomba tu nisamehe.
Hiyo time ungefikiria kama mtu mkubwa.
Nisamehe tu, Emma.
Yes. Hakuna kitu yenye tutaongea mimi na wewe tuelewane. Apart from bwana, sijui venye uliniharibia ndoa yangu, mimi hata hiyo hata nilishatoka nikaondoa. After what happens ka happen. But unajua vitu ngapi umeniharibia wewe? Umeomba msamaha. Nini yangu, okay, nini itajirudisha?
Sijakataa mistake.
Heshima yangu yenye imepotea itajirudisha?
Sijakataa, najua nimefanya makosa, sawa.
Ha?
Mistake kila mtu hufanya.
Lakini kuna, unajua hata Mungu anasemanga tunafanyanga zingine tukijua na zingine tusipojua, lakini yako si ulikuwa unajua kenye unafanya.
Lakini wanasemanga pia tena sameheana. So
Msee husameheana mara 7 70 ni Yesu,
huwezi nisamehea.
si Mkenya.
Huwezi nisamehea.
Mi na hiyo story, sioni story ingine tunapiga hapa. Raf, naweza ondoka?
Eva Natasha hiyo ndio ulikuwa umemwitia msamaha.
Mimi nilikuwa nimekuja kumuomba msamaha. Turudi tu mabeste tu vile tulikuwa kitambo.
Hatuwezi rudi mabeshte.
Lakini kunisamehea basi nisamehee.
Hata nimsamehe Raf, hatuwezi rudi mabeshte. Kitu ingine, I can't trust her. Trust iliharibika.
Yeah, ni true.
Trust iliharibika. Sasa hata nikimwambia, sasa hata naweza mwambia nimekusamehea, yes, nimekusamehea, si imeisha hivyo. Uko sure tukutana naye huko nje itakuwa ni the same? It can't. Is kuwa the same. Na mimi sijui kupretend. The fact it means that I don't know how to pretend. Mwaka tumevuka, yes, lakini mimi ni Eva. Sija change. Vitu ulifanya wewe bado ni Tanasha, huja change. Hakuna kitu ime change. Hakuna. So kama umemaliza kuongea, naweza toka niende.
Bado sijamaliza kuongea.
Aya.
Mimi naomba tu nisamehe. Na nitashinda tu nikikwambia tu nisamehe.
Nakusamehea juu ya nini?
Juu hivyo ndo nataka.
Juu hivyo ndivyo venye unataka. Sasa mimi kenye nataka sitaki kukusamehea, si imeisha.
Nataka tu nisamehe. Eva, si uache tu hizo. Nisamehe tu.
Sasa kusamehea ndio nini sasa ifanyike?
Nisamehe tu ndo pia
Ama ndio sasa nikuwe na nini?
nisamehe.
Ndio sasa nini ifanyike? Ukuje mwenye nitapata next ama venye ama kwenye nitakuwa next ukuje uharibu huko. Ama unataka nikusamehee ukuje sasa utukosanisha hadi na auntie yangu. Juu wewe kazi yako ni kukosanisha, si ndio? So ndio nikusamehee ndio ukuje kukosanisha hadi kwa auntie yangu.
Nataka tu nisamehe.
Na kwanza nikuulize.
Hata kama friendship itaendelea, nisamehe tu.
Acha sasa nikuulize, nani mwenye alikupatia ruhusa ya kupigia mamangu simu eti kumwambia eti aniongeleshe nikusamehee? Ulitoa wapi hiyo courage?
Sasa ningedo nini wewe mwenyewe pia umeniblock.
Mamangu ndiye mwenye alikutuma uende uchukue bwanangu?
Sasa yeye ndiye angeni understand kama wewe hutaki kuni understand.
Mamangu angekuunderstand. Wewe kichwa yako ni mbaya wewe.
That's why nilimcall yeye ndiye akupigie.
Juu mimi ulini block.
Yaani wewe Raf imefika in an extent that asharibu huko lakini bado anaenda kwa mamangu. Wewe unaona hiyo ni heshima?
Tumetoana mbali Eva.
Wewe na nani?
Mimi na wewe.
Tumetoana tukitoana wapi?
Usisahau kwa tumetoana.
Unaona ungekaa chini ufikirie before sasa. Unaona before hiyo kitu fanyike ungekaa chini ufikirie mimi na Eva tumetoana mbali. Sasa siwezi fanya hivi. Heri nimwambie akae akijua mtu mwenye ako na yeye. You know kufikiria hiyo.
Eva nisamehe tu, nisamehe.
After that she has a good heart, she's aunt mambo same.
Mimi naomba tu nisamehe kwa sababu hata nimesikia unarudiana na bwanako.
Acha kunipigia kelele bwana.
Yeah? Sasa naona mimi sina, yaani naomba tu unisamehe.
Hebu piga, hebu ngoja, ati umesikia tumefanya?
Unataka kurudiana na bwanako?
Tunataka kurudiana. Umesikia wapi?
Nimesikia tu, nimeambiwa.
Wapi? Nani amekwambia?
Bwanako ndiye ameniambia.
Hey!
Steve.
Congrats. Mlikuwa naye wapi?
Tulipatana tu akaniambia hivyo.
Oh, kwa hivyo sasa unakaa hadi home.
Sikai home, nakaa kwetu. Sasa nakaa kwetu.
Yaani wewe ulikaa chini. Uko na hadi courage. Alafu unakumbuka nikikwambia hawa watu wana pretend kwa camera lakini off camera is another thing. Have you seen it? Have you seen it?
Chenye anasema tu mmerudiana na bwanako. Ya, bwanako alimwambia.
Lini?
Ni juzi tu.
Walikuwa wapi?
Akwambie.
Walikuwa wapi? Mlikuwa wapi naye?
Bwanako tu. Okay, sasa sijui naenda kuambia nini.
Mlikuwa wapi na yeye? Mimi sitaki uniambie nini, nataka uniambie mlikuwa wapi na yeye akikwambia tumerudiana.
Tulipatana tu.
Mlipatana wapi?
Okay, kwa barabara.
Kwa barabara, barabara gani mkiambiana? Juu kwenyu na kwake sioni barabara inawakutanisha. Labda iko sasa umetoka kwenyu unaenda kwake ama yeye alikuwa anatoka kwake anakuja kwenyu. Juu huwezi niambie ati mlipatana kwa barabara ya kwenda home. Uongo.
So ni ukweli mnarudiana ama?
Hiyo ikuhusu. Ah, bado inakuhusu.
Mimi nataka tu kujua tu.
Mlikuwa naye wapi?
Nataka tu kujua.
Sawa, yeye tumerudiana na tu kurudiana, eh. Mimi na tunarudiana. Kwani mimi mliachana ndio turudiane na yeye?
Si tuliachana?
Mliachana wapi?
Nilikwambiaje last time?
Hii ilikuwa ni mdomo. Natasha nadhania nimekujua leo.
Sijakataa, that's why nakuomba msamaha. Kama basi tunajuana kutoka kitambo, si unisamehe.
Mimi nimekuuliza kwanza, uliniambia tunaachana, sitampigia, sitamtafuta, mimi hata sina haja naye tena, sijui nini. Sasa unaniambia hapa tulikuwa naye. Does that make sense?
But I'm happy for you.
You are happy for me for what?
Mkirudiana tu iko tu poa.
For me being in pain.
Iko tu fine.
For me suffering. You're happy for me. For making my 2022 iishe ni kama hell. Huh? For making my 2022 iishe nikilia. Is that what you're happy for? Huh?
I'm happy juu mmerudiana.
Wow, okay, Madam Happy. Mulikuwa wapi na yeye? Juu bado nakuuliza hiyo swali, Madam Happy. Na mlikuwa mnaambiana nini ndio sasa ianze mimi na Eva tumerudiana? Juu lazima hapo kukuwe na ka story kalikuwa kanaendelea.
Okay, huyu acha nimsaidie. Huyu the way amenicall, the way leo nimecall hapo hivyo ndo aliniambia nimcall bwanako. So nikamcall wamecommit. Hivyo ndo bwanako alimwambia nikiwa hapo kwamba mmerudiana. Alikuwa anamwambia huyu kwamba mmerudiana, achane na wewe. Achane na bwanako yani. Aache kumsumbua.
Na huyu ndo mwenye sasa Raf, huyu ndo mwenye sasa alikuwa anasema ameachana na bwanangu.
Yeye amerudia bibi yake.
Na bwanangu ndo mwenye anamwambia achane na yeye. Acha niache kumuita sahi bwanangu juu alikuwa bwanangu.
Sasa ndo
Mimi na yeye bado things haven't gone well. Wewe umesikia nikwambia tumerudiana na yeye?
hujaniambia, but But bwanako alisema, alimwambia huyu kwamba mmerudiana.
The last time alikuwa hapa akisema anataka turudiane naye, nilimwambia nini?
Kwanza aende wazazi.
Ushaisikia amekuita amekwambia ameenda?
Alisema hiyo siku kwamba ashaongea na wazazi wake, ako na plan ya kwenda.
Wako na plani ya kwenda kwetu. Hapo umesikia place tushaongea naye.
Bado.
Thank you.
Sasa ndio huyu ndo nadhani mmerudiana.
Hakuna penye tumerudiana naye. That's your own discussion. Kama alikuambia hivyo, madam take it. Kama ni story zenyu, hizo mimi hazinihusu.
But he's your husband, lazima tu vile alisema kwamba naenda home, I think things zitawork well. Si ombi letu ni mrudi pamoja. Bestie hapa huyu msamee na asikuje kwa familia yenu tena.
Huyu.
Asijaribu kufika kwa ndoa yako tena.
Sasa kama anaweza kutafuta uite bwana, uite baba ya mtoto wangu akuja akae chini na yeye.
Juu still ataharibu.
Huyu ndio mwenye unaona hata rudi kwa nyumba huyu.
Sasa ni wewe sasa mkataze.
Mara ngapi?
Besti kwanza hata si mimi ndo nilikuwa natongoza bwanako. Bwanako alikuwa ananitongoza peke yake.
Ulikuwa unajua ni bwanangu. Acha nilikuulizanga swali na ukakataa kunijibu. Nikakuuliza, what if ingekuwa ni mimi nimekufanyia hivyo? Unadhani wewe hata sasa tungekuwa tumekaa hapa ama tungekuwa tuna case police?
Sasa si hivyo. Unajua mimi ni binadamu. Sawa?
Sasa kwa hivyo mimi ni mnyama. Mimi ni mnyama.
Binadamu nilishindwa nilijaribu kukataa.
Ulijaribu.
Nikashindwa. Juu pia mimi ni binadamu, niko na ma feelings, sawa?
Ukashindwa kwa kina jaribu ni wapi? Uko na ma feelings gani? Kwa hivyo uko na feelings lakini ujiheshimu.
Niko na feelings na niko na feelings.
Acha nikwambie mbele ya watu, ujiheshimu. You don't respect yourself. Cause mimi kama mimi hata ningekuwa acha nikurudishe scenario ilifanyikanga tukiwa tu bado shule. Si ulikuwanga na chali fulani wako? Sijui alikuwa ni Jesse, sijui ni Kevo ama ndio nani, ama ndio Frank. High school. So chali yako alikuwa ananikatianga? Eh? Na kurudisha nyuma. Sasa ndio ubinadamu na feelings. Alikuwa ananikatia? Nilikwambia ama sikukwambia?
Uliniambia?
Niliingia box.
Haukuingia, uliniambia hukuingia, so sijui.
Sasa mimi ndio sikuwa na feelings, ndio? Eh? Mi sikuwa na feelings? Ama mimi hiyo time sikuwa binadamu? Ama unajua I don't understand. Hiyo time sikuwa binadamu?
Wewe nisamehe tu story iishe.
Story ish.
Please.
Enda tafute msamaha kwao ni wapi? Tafute please ako wapi? Juu mimi hadi nashangaa. Unajua huyu hata tukiwa shule Raf. Almost my boyfriends wake wote walikuwa wananikatia. Na hakuna hata siku hata moja hivi nishafikiria kufanya kitu kaa hiyo. Walikuwa wanakuja, mtu ataongea ongea ongea, nimwambie unaona ndio hizo. Mnampatia hadi simu namwekelea hapo, namwambia ndio ana type, ndio anafanya, ndio anapiga. Namwekea mpaka hapo. Hakuna time yenye mimi nishaingia box ya chali yake. Alafu sasa mtu anakujia, nisamee hiyo story iishe. We nisamee tu hiyo story iishe. Raf, nisamee tu story iishe.
Sasa hapo hivyo na hiyo kwamba msamaha kwake haiko, yani
Ana etiquette.
haiwezi kafanya mtu akusamehe. So you have to ask for forgiveness vizuri. Ambia tu Eva kama in case okay, saizi wanaenda kurudiana na bwanake. Achana na ndoa yake, kaa kando kabisa, hata simu, mambo na simu, hata ufai kuongea na Eva, ufai kuongea na bwanake, kama ni hata tuseme tu usikaribie Eva.
Huyu
Ndio at least huo msamaha ikuwe tu strong. Juu saizi unasema msamehe.
angekuwa ni, unajua angekuwa ni mtu anataka msamaha. Kitu cha kwanza venye alikutafuta upigie bwanangu. Hiyo si mtu anataka msamaha. Hiyo story ingeishia hapo. Si alikuwa anataka msamaha? Venye tuliachana hiyo siku angefanya nini? Angeondokea kabisa, si ndio? Ametafuta hadi bwanangu. Kwanza ulikuwa unamtafutia?
Okay, niliwatafuta nyinyi wote niwaombe msamaha.
Ya nini? Bwanangu ulikuwa unamuomba msamaha ya nini? Umeshasema hapa. Kwanza si yeye ndiye alikuwa ananikatia. Si mimi ndiye nilikuwa namkatia, ni yeye ndiye alikuwa ananikatia.
Si ndiye alikuwa ananikatia. Si nienda alinikatia?
Si yeye ndiye alikukatia, ndiye anafaa kutafute, sio umtafute.
Please, mimi nimekwambia please, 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 please. Nisamehe, please.
Saa nimekusamehea, ulikuwa unatakaje after msamaha?
Wow. So hiyo msamaha imetoka kwa roho yako.
Iko imetoka kwa makucha yangu ya mguu ama imetoka kwa kichwa ama kwa nywele, we bora umesikia umesamehewa. Alafu after msamaha.
Wa? Hiyo msamaha nayo. So unanisamehea samehea aje Emma?
Kama utaki pia unaweza kaa. Unajua hii mwaka mpya sasa tubembelezani. Nimeona sahi kukuwa na roho mzuri inaleta ile msee kubeba ufala, na ndio nimeona sahi. And my mom told me one day my good heart will spoil me. Na ni kweli imeniharibia vitu mob.
Do you know I'm pregnant?
After congratulations if it's true.
I'm pregnant.
So sasa mi pregnancy yako na
Na ni ball ya Steve. I'm serious.
congratulations. Congratulations. Mwenye ulikuwa unataka kuachana. Rafa, I told you, hii msamaha lazima inge pregnant. Wewe.
I'm pregnant.
Pregnant. Sasa unataka mimi nifanye aje? Nikuwe daktari wa kukuzalisha? Ama unataka ile siku unaenda kuzaa niende nikulipie hosi? Ama unataka nikuwekee baby shower? Unaniambia nifanye? How does it concern me? Inanihusu na? Mimba yako na Steve inanihusu na nini? Ama nijue pia mimi niko na mimba yake? Nijue pia mimi niko nayo. Sasa ulikuwa unakuja kuniambia ndio nishtuke, ha, itoke. Wako wabaki, si ndio? Pole. Juu ya toki.
Sikuwa na intention mbaya, mimi nilikuwa tunakwambia tu ukae ukijua.
Sasa ulikuwa unaniambia nifanye? So what?
Nilikuwa nakwambia tu ndio ukae ukijua pia mimi niko na ball.
Sasa nimejua pia uko na ball.
Sisi wote tuko na ball ya mtu mmoja.
Alafu sasa mimi ndio nafaa uende uniambie ama unafaa uambie mzazi wako?
Na Steve wako ndo baba mtoto.
Sasa hii amekuwa Steve wangu. Ukiingia box yake huko unajua ni Steve wangu.
Wetu.
Ukiingia box huko unajuanga ni Steve wangu.
Sahi ni wetu basi, sahi ni wetu basi.
Wetu we na nani?
Steve wetu.
Fanya hivi. Si uko na mimba? Proof iko wapi?
Niko na proof, mimi najua mimi niko na mimba.
Hiyo ni mdomo umeniambia nayo Raf, niko na ball. Mimi sasa unaona niko nayo ndio hii inaonekana niko na mimba, si ndio?
Yeah, yako iko.
Uko na mimba iko?
Yangu kwani itaonekana saa hii na bado ndogo.
Hata mimi nilikuwa na hizo doubts. Nilimwambia saizi kitambo, unajua angesema kitambo kwamba kuna ball before hii kesi itokee. Before apatikane na mashida. Yeye akakuja akaanza kusema sijui ako na ball wakati huyo Steve anasema mmerudiana.
After amesikia tumerudiana akakuwa na ball.
Now mimi nikamwambia mimi hiyo siwezi kaamini. Lakini kabla vile alinicall huyu, vile alinicall nikupigie wewe ukuje, nikasema tu acha nikafanye hivyo nikanunue test kit. Unaona? So that ukifika akikwambia mambo na ball, mimi nataka kuhakikisha kama ni ukweli ako na ball ama hana. Unaona? Na kama ako nayo, ni sasa tujue next step tutachukua gani. Tujue sasa baba mtoto ni nani. But kwa sasa hatuamini mambo na ball, we have to test it kwanza tujue ukweli.
Huyu mimba.
I have, niko na test kit pale. Nimeshanunua.
Huyu mimba.
Nishanunua test kit.
Mimi story ya hiyo test kit mimi sitaki.
Eh?
Mimi najua
Sasa test kit, mimi nishanunua test kit, tena hutaki test kit?
mi niko na mimba, sawa.
Si uko nayo hii inapimanga
Niko na mimba
Ndio hiyo test,
within that, enda
lakini
ndio hiyo test kit.
ukojoe upime haraka haraka.
hii rudisheni tu kwenye mmebuy. Mimi nilishajipima na najua I'm pregnant. So
Then you're not pregnant. Kama hutaki kutest. Tunataka tu tujue. Mambo na sijui unasema.
Mimi niko tu na swali. Are you the devil that is following my life?
kama nataka proof ndo waletea proof yangu.
Ndio hii proof, hii hakuna mwenye mnaingia.
Sa ile yako ni yako, hii ni yetu.
Tulia kidogo tu, tulia sawa. Enda ingia tu. Is there any room hapa ama lu?
Iko room.
Enda kwa choo, kata ama nikutolee hadi. Acha nikutolee. Ni help.
Nataka tu utumie.
Ni help kukata hii kitu, umpatie aende apime.
Kata tu utumie, juu mi siwezi itumia hii.
Mbona unakataa kupima?
Niko na yangu, niko na yangu.
Mbona unakataa kupima?
Kama nataka proof ndawaletea yangu.
Hii hakuna cha hakuna, si uko hapa? Ama ni sister yako ndiye ako na mimba?
Niko hapa lakini situmii.
Hii hakuna, ndio hii hakuna mwenye amekata, ama hadi kamera isongeshwe karibu ionyeshane. Hakuna mwenye ametumia.
Hakuna, still ni mpya.
Ni mpya, enda upime tuletee. Ama itaambiwa ita nini, itaonyeshana vitu hakuna.
Hii rudisheni tu huko.
So hauko pregnant.
Cheki huyu dem ni nini mbaya eh?
I'm pregnant.
Hauko pregnant.
Hakuna mimba uko na cheki.
So ni kama
Kama okay, kama aim yako ni kukuja hapa kunifanyisha ati nikuwe depressed, nikuwe na sijui hasira, sijui nifanye nini. Pole madam, aim zako zote zimefail. Kenye ulikuwa unataka kuachieve ni sisi tukosane. Ilikuwa inakuuma kutuona tukiwa pamoja. Kenye ulikuwa unataka kuachieve ni sisi tukosane, si ndio Raf? Kitu ingine ulikuwa unataka kuniharibia jina na kunifanya nini? Kunikosea heshima. Ushafanya. Ulikuwa unataka urafiki, ulikuwa unatafuta means ya urafiki wetu kuisha, ushaisha. Madam, jikate. Umekataa kupima?
Mi bora nimesema hii situmii hii.
Ndio, enda upime, na kama huwezi pima toka enda juu sasa hii ni kelele analeta hapa Raf.
Hii naye siwezi pima nayo. Hii siwezi pima nayo.
then hauko,
Naye ukienda huko home kwenye unaenda, ukipelekwa home huko kuona mother in law, tunaenda wote juu pia mimi niko na mimba. Ukienda kuintroduciwa pia mimi naintroduciwa.
Sawa mama, unataka kuintroduciwa? Utapelekwa introduciwe, sawa madam pregnant. Unadhania mimba ni uji? Yeah? Unadhania mimba ni uji?
I'm pregnant.
You are pregnant. Oh, amechange jina anaitwa I'm pregnant. Saizi Natasha. Madam I'm pregnant. Ndio hii test kit. Enda ujipime uone ama utuletee. Kwani iko na
kwani mimba yako ni miezi ngapi ama ni wiki ngapi? Yenye hutaki kutest saa hizi?
Iko na wiki.
Wiki.
wiki? Tangu hii kitu ianze
Sasa wiki ungeshasema kitambo. Hata ile siku ya kwanza, hata ile siku ya kwanza angesema.
wiki gani? Kama mimba iko na wiki si ya Steve.
Sikuwa najua.
Niulize kwani nimekwambia kama ni ya wiki si ya Steve. Unakumbuka ni ile siku nikiwa hapa? Ha? Ile siku nikiwa hapa. Si ndio wiki ilikuwa inaanza anza? Ile siku nikwambia nimetoka hosi, Steve akiniita akiniambia amempata na mwanaume mwingine. Alipatia wapi hiyo mimba?
Ama ni huyu jamaa labda.
Juu
Kama ako nayo labda ni huyu jamaa mwingine. Si ya Steve.
Sababu Steve tukiwa na yeye hapa. Si aliacha hapa kama amesema wamekosana. Na saa hizi ndio wiki inakaribia kuisha. Hiyo mimba si ya Steve.
Okay, sijui mimba ni ya lini, lakini mimi chenye najua mimi niko na ball.
Tena sasa ajui. Ni nini wewe unanikoroga akili?
Huyu hana mimba. It's like unataka Steve tuseme. Usema tu mara moja nataka Steve.
Cheki. Issue yako ni unataka tu kupelekwa tu kwa mama ya Steve.
Steve namtaka, okay, Steve namtaka juu hakuna kwenye siwezi enda mahali na niko na ball yake.
Okay, fanya hivi.
Tutakaa tu hapo wote.
We Raf, piga budget and angalia venye uliniita hapa hiyo siku ya mwisho. Si ndio Steve alikuwa ananiambia story amepata huyu mzee na mtu mwingine, si ndio?
Unajua, acha nikwambie, unajua huyu angefanya testing ya hii, angefanya test kit hii ni apime kama kuna mimba, tungelijua. Ingekuwa rahisi sana kujua.
Amekataa kufanya.
Sasa
Ndawaletea yangu.
Sikia, ujue she's confused.
yako maybe ulishafanya kitambo.
She's confused. Juan, she's pregnant, si ndio? Fanya kids. Mimba ni ya lini? Iko na wiki. Wiki yenyewe ndio sasa iko, I think ndio wiki inaisha tangu nini? Tutoke ile uliniita hapa ile meeting yenye ulikuwa nayo hapa wewe na Steve, si ndio? Ndio Steve alisema nini? Wamekosana naye. Imekuwa aje tena sasa ako na ball ya wiki?
Wiki yenyewe pia anasema oh, tena ajui hiyo siku.
Tena ajui mimba ni ya lini.
Then she's not pregnant labda.
So ukora yako imekufikisha hapo?
Maybe.
Kenye tu na okay, Kenye what is the aim? Aim yako ni gani? Ama unataka kuachieve nini?
Okay, mi chenye najua, mi nishawaambia, understand na chenye nasema, I'm pregnant.
You are pregnant.
Hivyo tu.
Sawa, you are pregnant, madam pregnant, hatujakataa. Huh?
Na ball ni ya Steve.
Aim yako, elewa swali. Aim yako ni nini? Ama unataka kuachieve nini?
Maybe anataka kubreak your marriage.
Huyu hata si marriage ni hataki kuniona.
Tayari.
Yaani hataki kukaa hata dakika moja afikirie hivi Eva penye yako ana furaha.
Si Place sasa umefikisha imetosha sasa. Kama ulikuwa unataka Eva at least akuwe na mashida kiasi, mtoto labda hutaki mtoto azae mtoto. Sasa hapo place umefika naona huwezi endelea nayo juu tayari umekataa. Hii ndio evidence kushow kwamba huna mimba. Ungechukua hii uende upime, tungekubali huyu msichana ni kama ako na mimba. Ndio tujue sasa kama tukipata kama uko na mimba tujue basi tuanze kujua tutajuaje huyu mwenye alikupea mimba ni nani.
Mimi nishawaambia mimi niko na ball.
Sasa hapa ukisema sijui uko na ball, hapa kuna kitu tuna solve manake ni kama unatudanganya.
Hebu nitolee mtu hapa. Nitolee mtu hapa. Nitolee tu mtu hapa. Sababu hii sasa ni ujinga uko nayo. Hii ni ujinga uko nayo, ujinga umezidi. Na penye iko tafadhali, please please leave my life alone. Achana na maisha yangu, achana na mimi. Ushaona nikikutafuta? Eh? Ushaona nikikutafuta? Ushaisikia nimepigia Rafa tunataka kukumeet? Ushaona kwa simu yako nimekupigia? Ushaona nimepigia wazazi wako? Sina haja na maisha yako. Achana na maisha yangu, achana na mimi. Leave me alone. Kenya unajaribu kuachieve haiwezekani. Sawa? Na kwenye mimba ulipatia, kwenye hukupatia, hiyo ni yako. Amka wataka uende. Amka kanyaga uende. Juu sasa ni ujinga Raf.
Natasha, chenye umeitia Eva hapa hata sioni. Manake mimi vile unipigia simu mimi nilijua tu basi. Sasa saizi Natasha nakuja nimfanyie testing tujue ukweli wa mambo. Lakini sasa kama wewe mwenyewe hutaki kufanya test, unasema kuna yako. Na hiyo yako si ungebeba basi ukuje nayo. Utuonyeshe tujue ukweli.
Kupima Raf, mtu huenda unakata hii stuff, unaenda unasusu, unarusha kwa hiyo masusu yako inakuletea nini?
Kitu ya dakika 5 hata imeandikwa hapo sijui dakika 5.
Seconds. Si dakika, hii ni kitu ya seconds. 5 seconds ametuletea nini? Result mbona hajafanya? Sema kata kwenda kufanya. Hii ni atoke.
Sasa nichukue niende nikawaletee.
Hakuna.
Tufanyie tu hapa.
Hapa naye hapana.
Atoke saa hii. Kamera cheki.
Nitawaletea yangu.
Tutazima kamera basi.
We cut off the camera na anaenda kwa loo.
Nitaleta yangu.
Anaenda anafanya na analeta. Huyu dem sijui ni nini anataka kwa life yangu. Unataka kuona nimekufa ndio ufurahie? Ama unataka kuona?
Then chenye iko, Natasha kaa mbali na Eva. Mambo na mimba saizi hauna mimba. Sisi tunasema hivyo, hauna mimba.
And next time atanifuata huyu nitashikisha.
Kaa mbali na Eva. Na kama ni wewe bwanake mwenye unataka, bwanake malizana na yeye huko, akikukataa usikuje kwa Eva.
Wenda malizane huko.
Unaona, acha Eva ajifungue kwa salama, yeye ako na mimba. Acha ajifungue salama, aone mtoto wake. Wewe mwenye unasema uko na mimba na mimba yako haionekani, hutaki kutest, hatujui, labda ni huyo jamaa wako huyo mwenye alikupigia simu. Na huyo jamaa wako unajua alisema sijui alijuana sijui ni wiki ama ni miezi, sijui alisema hata hajakaa. Hata anasema mtu hata hajaona ajenda kwake na ilikuwa ni tu uongo.
Huyu ni mdomo, huu mtu huyu.
No problem. Mimi Natasha, mimi chenye naweza kuambia, enda tu ka hiyo mimba uko nayo, enda tafuta
Ona, go get a life. In short, enda utafute maisha. Wewe una maisha, enda utafute maisha.
atafute bwana baba ya mtoto. But mimi ni kitu najua huyu msichana ana mimba, huyu msichana ako tu hivyo, ni vile tu anataka bwanako.
Hakuna mimba yako nayo.
But bwana alishakataa.
Sasa acha ni okay, anataka bwanangu. Am I the husband?
No, unajua vile
Nakaa Steve. Mimi ndio bwana. Siende fuate Steve.
it's okay.
Aende atafute Steve. Steve akimkataa hiyo ni yake.
Nitauliza swali la mwisho. Utatest? Utatest?
Siwezi test.
Sawa.
Oh, Raf, so mtoto atoke aende.
Kesi tumemaliza, manake kama huwezi test hakuna kitu tunafanya. Juu hii ndio kitu tu peke yake ingefanya tujue cha kufanya next. No.
Hey, Mungu, nilidhani 2022 imeniacha, wengine wataniacha. Kumbe 2022 bado unanifuata hadi 2023.
Okay.
So umeniambia uko na mimba, umefurahia? Ulikuwa unaniambia, alikuwa anataka kuniambia uko na mimba ndio niachane, ndio nikasirike, nijiue, mtoto atoke, ama alikuwa anataka aje?
Anataka akue Sijui anataka kuwa bibi wa pili.
Unataka kuwa bibi wa pili? Kwani mimi ndo nakuoa? We, Madam Pregnant.
Venye mmerudiana, wewe unaenda home, pia mimi naenda.
Kwani mimi ndo najipeleka?
Venye unapelekwa ndio pia mimi napelekwa.
Sasa ndio Steve ukipeleka Eva pia mimi naenda. Kuna penye umesikia Eva anajipeleka kwa kina Steve? Na kwa Kenya we, Kenya ushaisikia penye msichana anajipelekanga kwa kina kijana ama ni kijana anapelekanga msichana kwao?
Kijana si anachukua msichana.
Tunapelekwa wote.
Sasa kuna penye Steve amekwambia nakupeleka kwao?
Tunapelekwa wote.
We, I wish ungejua kwenye unataka kuenda ni wapi.
Nice. Sasa mimi hakuna kitu inaendelea, naendelea nayo. Acha nirudishe tu hii kit yangu hapa.
Wewe umeharibu tu pesa yako bure.
Nimeharibu tu pesa yangu kwenda kununua hii dawa.
Hey! Madam Pregnant.
So guys, Natasha amekataa kufanya pregnancy test. So definitely yeye ana mimba. Tuna guess ana mimba. So
Tunageza mimi ni kitu yenye haiko. Huyu ako na alikuwa na vitu zake zenye alikuwa anataka zi happen, lakini who is God? I backfire.
haija happen. Just kama uko na mimba tafuta baba mtoto. I think sio Steve. Let's meet in the next video manze guys.
No, please. Hebu mwambie achana maisha yangu.
Asha, hiyo ushamueleza. Kama kuna masikio atasikia. Na kama anataka kuapproach mtu mwingine, approach Steve. Achana Eva pole pole. Eva hajarudiana na Steve bado, wako kwa process. So usikuje tena kuvunja. Saizi wako kwa process ya kutengeneza. Usikuje katikati tena. So wewe kama unataka kumalizana na Steve, malizana na Steve huko. Acha Eva peke yake atulie. Guys, thank you so much for watching. Keep subscribing. Tuko road to 20K subscribers and let's meet in the next video.